Ule boy alikuwa ameenda kusaidiwa hapo Murang'a, anaitwa Kaluma.
Yes.
Na Wakenya walijitokeza, ma TikTokers wengi walikuja, doko na wengine hawakukuja. Alikuwa anaenda kusaidia, wazazi wake walikuwa wagonjwa.
Yes.
Sijui kwa nini wewe kama shehe hukutokea mambo kama hayo.
Unajua siku zote, na nitakurudia kwa kusema bila kuogopa, ni ya kwamba chenye kilifanyika jana ni mzuri, na mimi ni ombi langu ya kwamba ikuwe ni, unajua watu wanapopata kamera wanaongeanga, wanaidingi mingi sana, ni kama ahadi za matanga shehe. Oh, nitatoa hivi, nitatoa hivi, alafu sasa kufika kutoa inakuwa sasa ni kato, sio BA. Unasikia?
Sio kuna kama
Sasa unasikia? Wakati kamera imezimwa inakuwa ni kato. Unapata hiyo point? Wewe unajua, uliza mtu yote kato ni nini? Wakati kamera wakikuwa kwa kamera wako BA. Wakikatiwa kamera inakuwa ni kato. Enda fanya research ujue naongea nini. Yote tano tisa ni ya kwamba mlijitokeza, mlienda, tunashukuru sana, lakini tunataka tuone mambo yenye mliahidi mmefanya. Isikuwa mmeenda kutafuta mbwembwe. Unajua kuna watu tabia za TikTokers wanayo tabia za kutafuta mbwembwe sana. Hakikisheni yale mumeahidi mumeifanya, na tunataka kijana tuone kuna mabadiliko kwenye hiyo tasnia ama kwenye hiyo mambo yenye wamekuwa wakifaa. Of course, mimi nawapongeza, wamefanya kazi nzuri.
lakini huyo Kaluma sasa alikuwa anataka usaidizi sana.
Alikuwa anataka usaidizi, na mimi unajua nilijuaje usaidizi? Nilijua kwa sababu niliona mwenye aliposti kwanza ni Chief Godlove. Unajua Chief Godlove ndo kaposti wa kwanza.
But yeye hakukuja.
Unapatia point? Of course, hakukuja kwa sababu gani? Number one, wakati alianguka na pikipiki ilikuwa kama mkono imevunjika na ako na shida ya mkono. Sasa unapokuwa na shida ya mkono, afya yako inakuwa ya kwanza, lakini imaanisha kwamba msaada imeisha. Wacha kwanza wamsaidie na wale. Chief Godlove wakati wake ikifika atakuja na atafanya nini? Atasaidia. Na unajua msaada sio lazima pia shehe. Wapatiwa point. Alijitolea kwa kila la kwa njia zote kuhakikisha kwamba pia kwa kuposti tu ni kitu ambao ni muhimu sana, unafaa kujua. Lakini tulikuwa na one on one conversation naye kwenye simu, nikamwambia wale watoto wa forex wametangulia huko, wacha watoto wa forex wakimaliza, watoto wakishamaliza mbwembwe zao na kelele zao, utakuja utaenda kumuona mzee, utaenda kuona Kaluma. Yes.
Aliahidi pesa ngapi Chief Godlove aliahidi?
Hakuahidi, mimi hajaniambia pesa aliahidi, lakini yeye alikuwa anakuja kusaidia na akaniambia, na mimi ndo nilimwambia tulia kwanza, wale watoto wameteremka huko chini. Tulia kwanza, wale watoto wakishamaliza, wewe ujipange, wewe ni mtu mzima, una heshima yako, uje uende wasapoti vile unataka kuwasapoti.
Kuna mtu anaitwa Chief Bernard hapa Kenya.
Yes.
Unamjua?
Chief Bernard namjua kwenye mitandao za kijamii.
Aliahidi lakini pia hakukuja.
Sasa siwezi kumuongelea kwa sababu mimi sina ukaribu na Chief Bernard, mimi simjui. Unapatia boy, mimi simjui. Mimi naongelea kuhusu Chief Godlove kwa sababu ndo rafiki yangu. Alinipigia simu mara mbili mara tatu, hata ile siku alikuwa ameshapanga anakuja ndo akaanguka na pikipiki. Nilimwambia kwanza mkono wako muhimu, tibu mkono ndugu yangu, msaada ishi she. Unapatia point? Na wakati atakuja ndio tutakuwa tumejua kwanza ile msaada imepelekwa jana, wacha watumie tumie msaada. Alafu kijana atatuambia wenye waliahidi na wenye wakutoa, tutajua na tutajua penye kuna upungufu. Wacha Chief Godlove akuja tu, nilimwambia ngojea watoto wateremke. Watoto wakienda huko wengi, watu wateremka, watoto wamaliza, watoto wa forex wakimaliza, wakirudi basi wataenda.
Na watu wengi wa forex waliahidi pesa mingi sana. Hapa hivi forex kuna pesa? Kuna pesa.
Sasa mimi nitajuaje? Mimi sifanyi forex. Mimi wale watoto siwajui mimi, wale watoto nawaonanga tu wakiwa na hii anuko washika. Wale watoto mimi siwajui. Last time tulikuwa nao Kakamega siwajui. Hata sijui mwenye aliwaona ni Mashpulu. Mashpulu uliona kijana ama vijana wa forex wale? Unaona? Sasa si unajua sisi tuongeleange, hatujui ya watoto. Sisi tuna concentrate na watu ambao unajua wale ni watoto kwetu. Hatuwajui sisi. Hatuwajui. Unaona kwenye hii dunia ukiona mtu mzima mwenye anatembea na kinyasa unajua bado hajakomaa. Sasa sisi hatuangaliangi kama mtoto wangu wa miaka 13 anatembea na kinyasa. Hivi wewe ni mtu mzima uko na gari unatembea na kinyasa, tunaanza kuconcentrate hamna. Ukitaka kujua mtu mwanaume, hata wanawake wakitajwa mwanaume mwenye hayuko serious ni weekday anavaa kinyasa. Anakosa hayuko serious. So si hatuwajui wala watoto tuwajui. Labda wewe tuambie wanaitwa nani? Wanafanyanga nini?
Brian nasikia anataka kuingia pia.
Nani?
Forex, Brian Africa.
Brand Africa. Anataka kuingia forex. Sasa unaona wenye wanafaa kuingia forex. Si unaona vile wanakaa? Si umeona wenye wanataka kuingia forex?
Kwani Brian anakaa aje?
Brand kwanza Africa, kama anataka kuingia forex kwanza enda diwomiwe. Atolewe minyoo. Unaona? Hawezi kuwa mtu mzima na amechana mandevu na anakaa mtoto wa class 6 na ni mtu amekomaa. Unapata point? Akuwe mtu mzima, ni mtu wako wa mkono najua, ni mtu mwenye siku hizo unamudu kimkono kimkono, anakuanga mtu wako mjinga wako.
Lakini tunamwambia kwanza deworm, akuwe mtu mzima, a make sure ya kwamba ana tuck in. Unaona? Na huwezi kutuck in na una kiuno. Inakuwa ni makosa sana. Kiuno gani
Gani hapa sasa?
Uko na chuki na Brad siku hizi.
ya kutuck in? Sina chuki, ni kijana wako. Ni kijana wako, si ni kijana mnatembeanga naye baba. Unajua na birds of the same feather walks to nini fly together.
Kwani kuna shida gani bro?
Unaona? Wewe una shida moja yenye uko nayo, hata huyu jamaa ameona. Wewe ni mtoto mwanaume na una mdomo.
Unalamba
Mnaambaje kama mtu mdomo?
hiyo kuziro hivi.
Ita utapasuliwa marinda ndugu yangu.
Mwanaume mzima tu analamba mdomo. Alafu anatumia anatafuta sunscreen kwa uso. Kwa nini unafanya
Tunapana sunscreen. Na umebeba ati ile kitu ya kupanguza kupaka kwa mdomo. Sasa utatelezewa.
Sunscreen wapi?
Anasema ati lip balm.
Unabebaje lip balm na wewe ni mtoto mwanaume?
Nani?
Kwa nini kau?
Utakatwa marinda hapa.
Inabidi afanye edit za nini?
Utakata siku moja utaingia kwa butchery tu hivi ama utaingia kwa hoteli pale GNR, utaanza kuona mtu anakufuata nyuma. Ukiongeza speed anaongeza. Ukiongeza speed amekulipia bill. Analipa kwanza bill pale, anaita mshira, anamwambia mshira kuja. Nimelipa bill ya chapati na nimelipa bill ya nini? Bill ya cabbage na bill ya chai nini? Chai ya gas ya mnyui. Ukitoka hivi ukipiga kona nyinyi na brand unaona tu mtu anafahamu. Vile unalamba mdomo anakusmailia. Utakachukua marinda hapa Jeevanjee utalia mbaya sana.
2027 bado unasimama?
Aulize.
Unauliza swali ama jibu?
Si ni swali.
Unauliza swali ama jibu?
Wewe si juzi
Unasikia? Unauliza swali ama jibu, kijana mdogo?
Lakini Kasipul wewe ni muongo.
Mwongo kivipi?
Unasimama 2027.
Nakuuliza, unauliza swali ama jibu?
Ninauliza.
Ndio maana unalamba mdomo na wewe mtoto wa kiume.
Juzi kwa last interview umesema hakuna mtu mwingine apart from Sakaja.
Nimekuuliza, nimekuambia kwenye interview hakuna mtu mwingine kwa apart from Sakaja. Sasa tuko uchaguzi. Au tuna sasa tuko kwa election.
Lakini si ulisema anarudia mara mbili.
Ndio nakuuliza kuwa mtu mzima tu. Sasa umesikia kuna uchaguzi ama kuchukua kura? Si uniulize umechukua kura ama unataka kuniuliza nasimama kusimama vipi? Simesimama. Si nimesimama, ndio nimesimama hapa.
Unasimama next year. Election 2027 next year.
Eh? Ndio ninakwambia ngoja ifike hiyo siku niulize swali kama hiyo. Unaniuliza swali kama gani? Yaani huyu mtu anakumtu.
Hajafanya edit za
Hujafanya ethics za media, si ndio?
inabidi awako ni.
Work on your ethic, on your media ethic.
Alafu aje kutumia
Unaona? Unaona? Sasa ndio huyo hata mwanamke ndio anapita pale amebeba vizuri, lakini umwangalie mara mbili unaniangalia. Tunakushuku wewe huko umejanyooka. Mwanamke mzuri ndio wao, kila mtu hata cameraman wako ndio hao anaangalia vile mwanamke anatembea. Wewe uko una concentrate kunilambia mdomo ukiniangalia. Acha bana.
Lakini tuingie Uganda, mambo ya Gen Z, nani Museveni anachukua kura.
Yoweri Kaguta Museveni ndo president wa Uganda. Umesikia bro? Ninakwambia kitu moja yenye hujai jua. Na nataka sasa hii ukuwe very keen ninapokuelezea. Wewe unajua na support nani? Nitajie watu ambao na support.
Mama Samia,
Asante.
Museveni, Sakaja,
Asante. Hiyo toa kwanza kwa sababu hayuko kwa election.
oh, William Ruto,
No. Ninakuambia watu ambao wanaenda kwenye uchaguzi. Watu wenye wanaenda uchaguzi. Watu wenye wanaenda uchaguzi sasa hii uchaguzi inafanyika Tanzania, uchaguzi inafanyika Kasipul na uchaguzi inafanyika wapi?
Boyd Were. Boyd Were.
Uganda, si ndio?
Yeah.
Uchaguzi ya Uganda inafanyika Januari mwaka ujao, ambayo imebakia miezi kadhaa tukue tumefika, si ndio? Uchaguzi ya Tanzania inafanyika tarehe 20 Oktoba. Uchaguzi ya Kasipul inafanyika tarehe 29 Novemba.
Boyd Were. November.
Unapata hiyo pointi? Sasa mimi Kasipul nina support Boyd Were kama mbunge wa Kasipul. Nina support Mama Samia Suluhu kama rais wa Tanzania. Nina support Yoweri Kaguta Museveni kama rais wa Uganda. Hao ni watu wangapi? Watatu ambao nimekuwa nikiimba jina zao. The reason why na support ni kwa sababu mimi I don't rotate with failures and I don't hang around with fools and I don't hang around with failures. Unapata point? Sisi tuliweka uamuzi wetu na Mashpul, tukasema tukijua wewe unaenda kuanguka na una pesa tutembee na wewe. Kwanza kama una pesa unakuwa wewe ndo adui wetu namba moja. Hatuwezi kutembea na mtu mwenye hana pesa na hana umaarufu, kwa sababu sisi tuko na hiyo umaarufu. Ama aje kama Mashpul tuliongaje? Umepata point? Nili make decision ya kusupport Boyd Were Kasipul kwa sababu gani? Niulize. Kwa sababu namba moja, Boyd Were ni Gen Z.
Sababu gani?
Watu wananiuliza mbona usupportingi ma Gen Z? Nikasema nitasupport Boyd Were kwa vile ni Gen Z. Number 2, na support Boyd Were kwa sababu ako na chama ambao inaitwa ODM. Unapata point? Who am I to go against Raila Amolo Odinga? Who am I? Who am I?
Unapatiwa pointi? Palipopote baba ana support, tunamsupport kwa sababu baba ako kwa broad based government. Mimi ni nani niende kinyume ya William Samoei Ruto? Mimi ni nani niende nyume ya baba Raila Amolo Odinga? Sasa kama hujui, Mani Bior ni rafiki yangu, kama hujui Aroko ni rafiki yangu. Lakini sasa hivi penye imefika, ninatengeneza njia mzuri ya kuonekana 2027 ambapo mtu mwenye tunatembea naye lazima ashinde. Sasa kaa ukiangalia nimeweka bet ngapi? Tatu. Mama Samia Oktoba asiposhinda niite umbwa. Niambie nitembee uchi. Boyd Were asiposhinda Novemba niite gui. Niambie nitembee uchi. Yoweri Kaguta Museveni Januari asiposhinda niite gui, nitembee uchi. Inamaanisha wakishinda wote watatu nyota yangu iko sawa. Unapatiwa pointi? So sasa na support watu wangapi?
Tatu.
Nimesema nani?
Samia, Boyd Were, Bobi Wine. Ah, Museveni.
Huyu mtoto msenge huyu.
Nikwambia fanya nikwambia fanya hivi. Hajasomea media.
Huyu mtoto mpumbavu huyu.
Hajasomea media. Si nikwambia tafuta pia kwa kuona.
Museveni.
Kama ni yeye kutoka kwenye list yako.
Na mbona lips imekauka, unalamba hapa penye kufai. Ndio inafanya unachanganyika changanyika. Huyu mtoto ako na herpes eh? Herpes eh?
Eh.
Ako na herpes.
Tafuta watu kuoja.
Ako na herpes. Ako na herpes huyu mtoto mzee.
Nimwambia next time, next time, next time, next time sitakupea interview na yeye tena.
Wewe tafuta mtu wa kuoje siku nyingine tena by the way.
Hiyo kitu nimekataa.
Nishikie hapa. Nataka tu unichambe tu kiasi.
Sawa.
Hiyo ni kali. Eh, ana happy.